Kama tunakumbuka siku za hivi karibuni, mama mzazi wa bidada Zuchu, namzungumzia Khadija Omar Kopa, aliweza kumjibu mmoja wa waandishi wa habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanaye amwache na ataolewa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Namzungumzia mwandishi ambaye anajulikana kwa jina la Maimartha. Huyu ni mwandishi ambaye alisema kwamba Diamond ndugu zake hawapendwi na bidada Zuchu, yani Zuchu hawapendi ndugu wa Diamond, kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanyiwa huyu Maimartha na kusema kwamba Zuchu sio mtu ambaye anapenda ndugu wa Diamond, Zuchu sio mtu ambaye yuko familia na ndugu wa mtu mzima Diamond Platnumz. Ndio maana huenda ndicho ambacho kinaelezwa kwamba ndugu wa Diamond nao hawawezi kumkubali Zuchu kwa sababu sio mtu ambaye anawapenda, sio mtu ambaye yupo karibu nao. Na mama mzazi wa Zuchu Khadija Omar Kopa akaona isiwe tabu, akaja akajibu katika kile ambacho kilizungumzwa, akaja akasema neno juu ya kile ambacho alizungumza Maimartha ambaye ni mwandishi wa habari hapa nchini, habari za burudani zaidi. Na mama alisema kwamba wamwache mwanaye kwa sababu ataolewa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mambo bado ni moto. Mama hataki kuona mwanaye anateseka, lakini pia watu wamezidi kuendelea kumsema bidada Zuchu. Sasa unaweza ukajiuliza hivi, ukimwangalia Zuchu jinsi ambavyo alivyo, ni kweli hawapendi ndugu wa Diamond? Lakini pia ukiona tu namna ambavyo Zuchu anavyoishi maisha yake, alivyokuwa na upendo kwa mtu mzima Diamond, hivi ni kweli inawezekana kwamba kweli hana upendo na mtu mzima ndugu wa Diamond Platnumz kule katika familia yake? Ndio maana kinaelezwa kwamba hawaendani na watu wa Diamond Platnumz, hawako karibu na Zuchu kwa sababu wenyewe tu hawamkubali Zuchu. Kwa hiyo imeibuka hiyo siri kwamba huenda Zuchu hapendwi na ndugu wa Diamond kwa sababu naye pia hawapendi. Unajua kuna kitu kizuri sana ni kuhakikisha kwamba wote mnakuwa mnapendana, yaani wewe unawapenda hawa na hawa wanakupenda wewe, ili mnaweza kubondi na maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo bidada Maimartha ambaye ni mwandishi wa habari, yeye amesema kwamba Zuchu sio mtu ambaye yupo karibu na ndugu wa Diamond, Zuchu sio mtu ambaye yupo familia na familia hiyo kwa sababu ya kile kinachoelezwa kwamba anajisikia, lakini pia ni binti ambaye ana kiburi, ni binti ambaye hashauriki, ni binti ambaye yuko mbali sana na familia ya Diamond, wala hataki uhusiano wowote wa karibu kati yake yeye na familia ya mtu mzima Diamond. Ndio maana familia ya Diamond na yenyewe ikaamua kuweza kukaa pembeni, ikaamua kuweza kuona namna gani ambavyo endelee kudili na biashara zao, maisha yao, tofauti na vile ambavyo wanaweza kudili na kuwa karibu na bidada Zuchu. Kwa hiyo amesema kwamba huenda wengi watu wanamuonea huruma Zuchu kwa sababu hawapo karibu na familia ya mtu mzima Diamond, lakini hawajui ukweli kwa nini familia ya Diamond hawapo karibu na Zuchu. Na ukweli ni kwamba Zuchu sio mtu ambaye pia naye yupo karibu na familia hiyo, kitu ambacho familia na yenyewe imeamua kuweza kukaa kando, imeamua kuweza kuishi maisha yake, imeamua kuweza kuwa mbali na bidada Zuchu. Sasa mara baada ya kuweza kutoka hiyo taarifa, kuweza kuitoa huyo mwandishi wa habari Maimartha, mama mzazi akaja akacomment na kusema kwamba umwache mtoto wake kwa sababu anaamini kwamba atakuja kuolewa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na mama alishatamka hadharani kwamba yupo tayari kuweza kumpokea mwanaume yoyote yule ambaye atakwenda kupelekwa na bidada Zuchu, haijalishi ni mwanaume gani, awe ni Diamond, awe ni yeyote yule, bali mama yupo tayari kwenda kumpokea, mama yupo tayari kwenda kumpa support, mama yupo tayari kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kushughulika na hiyo shughuli ya mwanaye pindi ambapo atakapompelekea mwanaume wa aina yoyote. Kwa hiyo kumekuwa na vitu hivyo ambavyo vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye maisha sometimes hakunaga kunyooka, kuna wakati kuna kona kona. Kwa hiyo mahusiano ya Diamond na Zuchu yamekuwa ni mahusiano ambayo yana kona kona, mara utasikia sijui familia ya Diamond haimpendi Zuchu, mara Zuchu ndio hivyo, unasikia kwamba ni binti ambaye haendani na familia ya Diamond Platnumz. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mahusiano, na hiyo ndio radha ya mahusiano, hiyo ndio utamu wa kuwa kwenye mahusiano. Comments zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya huyu Maimartha mwandishi wa habari kuweza kusema kwamba Zuchu hana upendo na familia ya Diamond. Watu wamekuwa na hisia tofauti tofauti, watu wameweza kuja na kuandika vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea, lakini pia vile ambavyo wenyewe wanaviona ni sawa, lakini pia vile ambavyo hawavioni wewe kwamba ni sawa. Wanasema kwamba usidanganye, upo karibu na Zuchu, kwa nini unatuambia hivyo? Ili hali Zuchu anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ana upendo sana na mama Dangote, lakini pia familia ya mtu mzima Diamond. Wanasema kwamba we kama nani unaongea, mbona hatukujui na sidhani kama upo karibu na familia ya mtu mzima Diamond ili kuweza kujua hivyo vitu. Mwingine anasema kwamba jamani, tufuatilie maisha yetu, mbona tunaweza kumnanga sana Zuchu na tunashindwa kusahau kile ambacho sisi kinatusibu, mbona maisha yetu tu wenyewe yamejaa vitu vingi vigumu, na tuendelee kumsema mtu ambaye ye maisha yake anaenda, lakini pia maisha yake yamekuwa yakiwa misukosuko sana na sisi. Kwa hiyo ni vyema zaidi tukafocus na maisha yetu kuliko vile ambavyo tunavyomsema bidada Zuchu. Anasema kwamba mimi siamini kama Zuchu hana upendo wa dhati na familia ya Diamond, bali familia ya Diamond tuna chuki na Zuchu, ndio maana hawako karibu. Mwingine anasema kwamba sio rahisi kuweza kukuamini kwa sababu ilionekana Zuchu na Mama Dangote wakiwa pamoja kwenye video, kwa nini tukuamini wewe?
Kwamba Zuchu na familia ya Mama Dangote na familia ya Diamond kwa ujumla hawaendani, unatudanganya. Mwingine anasema kwamba wewe nani akakwambia kwamba hawaendani? Mbona inaonyesha kwamba ni watu ambao wako vizuri, mara baada ya Diamond kuweza kuposti video wakiwa kwa pamoja Zuchu, Mama Dangote pamoja na familia nzima ya mtu mzima Diamond. Mwingine anasema kwamba Zuchu ana upendo wa dhati sana, siamini kama ni kweli hawapendi familia ya Diamond, utakuwa unatupanga wewe. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments watu ambazo wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonesha namna gani ambavyo Zuchu na familia ya Diamond ni watu ambao hawaendani. Zuchu na familia ya Diamond ni watu ambao hawako pamoja, ni paka na chui. Kwa hiyo watu wameweza kuja na hisia mseto, watu wameweza kuja na majibu tofauti na kile ambacho wengi walidhani na kusema kwamba Zuchu ni mtu ambaye ana upendo, Zuchu ni mtu ambaye yuko committed na mahusiano yake. Kwa hiyo watu wamwache na maisha yake vile ambavyo wanaishi. Mtazamaji, kama wewe unavyotazama Marjo TV sasa hivi, ukimwangalia Zuchu maisha yake jinsi ambavyo anaishi, Zuchu vile ambavyo alivyokuwa karibu na Diamond na anavyoonyesha upendo kwa Diamond Platnumz, unadhani kwamba huenda ni kweli hana upendo na familia ya Diamond Platnumz au kipi ambacho kinachoendelea kwenye familia ya Diamond pamoja na Zuchu? Maana kumekuwa na maneno kwamba ni watu ambao hawako pamoja, ni watu ambao hawaendani, ni watu ambao hawakai meza moja kuweza kuzungumza, yani ni paka na chui. Diamond na familia yake pamoja na bidada Zuchu wamekuwa ni watu ambao hawapatani, bali Zuchu na Diamond ndio watu ambao wanadate kwa sababu haiwezi kuzuia mahusiano yao, lakini ukienda hamna hamna kwenye familia yake ni watu ambao hawamkubali kabisa Zuchu. Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, usisahau kushare pia wengine wao kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV mtazamaji.